Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith 40 an-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika maelezo ya hadithi ya pili na tunaendelea kusherehesha al-imanu birrusul, kuamini mitume. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aendelea asema, wa awwalu rusuli Nuhun alayhi salam, na mtume wa kwanza ni Nuh alayhi salam. Katika kikao kilichopita tulikuwa tumeona tofauti ya nabii na mtume, yani annabiyu war-rasul. Sasa Sheikh aendelea anasema, wa awwalu rusuli Nuhun alayhi salam, na mtume wa kwanza ni Nuh alayhi salam. Wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa'lam annaka satajidu fi ba'dhi kutubi tarikh, na ujue ya kwamba utakuta katika baadhi ya vitabu vya tarikh, vitabu vya kihistoria, anna Idris alayhi salatu wassalam kana qabla Nuhin alayhi salam, ya kwamba Idris alayhi salatu wassalam alikuwa kabla ya Nuh alayhi salam. Wa anna hunaka ba'dhan akharina mithlu Shith, na kwamba kulikuwa na wengine kama Shith. Kullun hadha kadhibun wa laysa bisahihin, haya yote ni urongo na wala sio sahihi. Fa Idrisu ba'da Nuhin qat'an, basi Idris alayhi salatu wassalam alikuja baada ya Nuh bila ya shaka, kwanza Nuh kisha Idris. Waqad qala ba'dhu alulama, na kuna baadhi ya wanazuoni wamesema ya kuwa inna Idrisa min ar-rusuli fi bani Israil, ya kwamba Idris alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa mitume wa Bani Israil. Kwa sababu gani? Liannahu daiman yudhkaru fi siyaqi qisasihim, kwa sababu mara kwa mara hutajwa katika mfululizo wa zile visa vyao. Lakin na'lamu ilma al-yaqini annahu laysa qabla Nuhin, hata hivyo tunajua kwa yaqini ya kwamba Idris alayhi salatu wassalam alikuwa hayuko kabla ya Nuh. Wadalilu qaulullahi ta'ala, na dalili kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna auhaina ilaika, hakika sisi tumekuletea wahi wewe, kama yani wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama auhaina ila Nuhin wan nabiyina min ba'd, kama tulivyowapelekea wahi Nuh na manabii waliokuwa baada yake. Waqala Allahu azza wa jalla, na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, na bila ya shaka tulimtuma Nuhu na Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab, na tukaweka katika dhuria zao, yani vizazi vyao, unabii na kitabu. Fa arsalahumullahu wa hum alqimma, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawatume mitume wawili hao hali ya kuwa wao ni kilele cha ubora. Akawatuma mitume hao, yani nani na nani? Nuh na Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata walkitab, na kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika kizazi chao unabii na kitabu. Faman za'ama anna Idrisa qabla Nuhin faqad kadhaba al-Quran, faqad kadhaba al-Quran. Hivyo basi yule ambaye kwamba atakaye dhania au yule ambaye kwamba atakayesema ya kwamba Idris alikuwa kabla ya Nuh, basi huyo atakuwa amekadhibisha Qur'ani. Wa alayhi an yatuba ila Allah, na inampasa kwake yeye atubie kwa Allah, min hadha al-i'tiqad, kutokana na itikadi kama hiyo. Kisha endelea waras, aingia masala nyingine sasa hapa. Warusulu alayhimu salatu wassalam, na mitume juu yao rehma na amani ziwe juu yao, hum a'la tabaqati albashar, ndio mitume ndio ambao kwamba wako na daraja ya juu miongoni mwa wanadamu. Alladhina an'ama Allahu alayhim, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Mwenyezi Mungu anasema, qala Allahu ta'ala, waman yuti llaha warasula, na wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mitume, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, basi hao wa pamoja, hao watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na watu wema. Hadhihi arba'atu asnaf, haya au haya ni mitume wako katika sampuli hii, yani haya ni makundi mangapi? Manne, ambao kwamba waliotajwa katika hii aya wametajwa kwa sifa nne. Annabiyuna yadkhulu fihim rusul wa hum afdalu min al-anbiya, manabii wamo ndani yao, yani wanaingia ndani ya mitume. Wa hum afdalu min al-anbiya, na mitume ni bora kuliko manabii. Thumma ar-rusulu afdaluhum khamsatun hum ulul azmi, kisha kati ya mitume bora wao ni watano, na ndio hawa ulul azmi. Yani mitume wale bora, kuna hadithi tofauti tofauti waliotajwa katika hadithi za mtume, na hadithi zote ukiangalia ni dhaifu, japokuwa kuna moja ambayo inakaribia, lakini bado ni dhaifu. Mitume wote waliotumwa 124,000. Kisha Allah akawataja katika hao 124,000 mitume ambao 25 waliotajwa katika Qur'an. Kisha katika hao 25 wakachaguliwa ambao kwamba walio bora watano, nao ni ulul azmi. Dhukiru fil Qur'an, hao ulul azmi wametajwa katika Qur'an fi mawdhi'aini, fi surati al-Ahzab wa fi surati Shura. Hao mitume watano wametajwa katika sura mbili, hao ulul azmi katika suratul Ahzab na vile vile wametajwa katika suratul Shura. Fa fi suratul Ahzab qala Allahu ta'ala, ama katika suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka, na tulipochukua ahadi kwa manabii na kwako wewe, yani kwako wewe e Muhammad. Hii wa minka, hii kaf ambayo nani? Mtume. Na kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza huyo. Wa min Nuhin, na Nuh, wa Ibrahima, na Ibrahim, wa Musa, na Musa, wa Isa, na Isa, na Isa ibn Maryam. Kwa hivyo hawa watano wametajwa katika Suratul Ahzab. Wa fi surati Shura qala Allahu ta'ala, na vile vile wametajwa hawa ulul azmi katika suratu Shura. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna, amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuh Na tuliokufunulia wewe, auhaina ilaika, ilaika yani wewe Muhammad, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ddin, na tuliowahusia Ibrahim, Musa na Isa ya kwamba nini? An aqimu ddin, ya kwamba shikeni dini. Fasubhanallah, basi subhanallah, hadhihi wasiyatun min Allahi alawwalina walakhirin. Sheikh anasema hii au huu ni wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wa mwanzo na wa mwisho. Wasia gani huo? An aqimu dina wala tatafarraqu, ya kwamba shikeni dini wala msifarikiane nayo, msifarikiane kwayo. Fahiya wasiyatun biiqamati ddin, huu ni wasia wa kusimama imara katika dini, wa adami tafarruqi fi ddin, na vile vile watu kuacha kutofautiana, yani kutofautiana ndani ya dini. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.